Na ilikuwa furaha tele katika makao ya watoto ya Upendo pale shirika la utangazaji la Kenya KBC lilipotembelea makao hayo. Shirika la KBC lilikuwa katika makao hayo kama sehemu ya jukumu lake la kuwajibikia jamii, ambapo lilitoa msaada wa vyakula na bidhaa nyingine kabla ya sherehe za Krismasi. Watoto 51 wanaishi katika makao hayo. Afisa wa mawasiliano kwa umma Frida Nyamo alipongeza makao hayo kwa juhudi zake za kuwasaidia watoto wasiobahatika katika jamii, akisema shirika la KBC litaendelea kuwasaidia watu wasiojiweza katika jamii.
And we want to challenge each and every Kenyan. Look on your right, look on your left. See the neighbor that needs a helping hand. Because the smallest gesture that you do to someone, you will be able to help someone. You'll be able to put a smile on their face. The happiness in these children's faces cannot be expressed. It cannot be, we cannot measure it. And as KBC, we are happy to do that. We are here for the public. We give back to the society. And on behalf of the board of directors and the management, we are so happy to be here today. And we wish these children's home a very Merry Christmas and a Happy New Year 2024.
We are appealing for support in this donor funding worthy project. Kind request from us, we are appealing for permanent shelter since we dwell in a rented house. We need free space to build so that we can have a free space playgrounds, farming, school establishments.
Kwa shirika la KBC kuweza kutambua hii area yetu ya Zimmerman, hii area ya Roysambu na kuja hapa kushirikiana nasi, sisi tunashukuru sana na tunaombea heri njema, mbarikiwe na muendelee kukua shirika la kiongozi kwa utangazaji.
Channel number 1. Welcome.